Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibuni sana. Samahani kwa ajili ya kukatisha program ya ibada. We are just briefing you on our preparedness towards the Holy Communion service. Ni muhimu sana mjue yale ambao tunafanya na maandalizi kwa wale wanaokuja. Kuna wale ambao, jambo la kwanza, kuna maandalizi idara ya matibabu, kwa sababu tunatarajia watu wengi zaidi ambao wanakuja kujiunga na sisi, na wengine ni wagonjwa kutoka mataifa ya nje, mataifa ya ng'ambo, wanakuja kwenye Holy Communion. Inabidi tujipange. Kwa hivyo tumejipanga na tunaendelea kujipanga, idara ya matibabu kwa wale ambao watakuja na wakawa ni wagonjwa, na kabla ya ibada mtu asije akaathirika ama akaathirika akaumia akaugua sababu hakuna medical attention. Kabla ya maombi ni vyema mtu ashughulikiwe, na hatuja kuwa na hizo facilities, ijapokuwa tumekuwa na medics ambao wanahudumia watu in case of anything, huwa wanapelekwa to any hospital ikiwa ibada haijaanza. Ikiwa ibada imeanza, wanahudumiwa, wanapona. So with consultation with the national government and the county government, kuna kipindi tulishauriwa ni vyema tuwe na such facilities zinaweza zikasaidia mtu. Na wewe unayekuja ni vyema ujue maandalizi gani ambayo tumekuwa nayo, idara ya matibabu na idara ya security, idara ya road networks, idara ya hoteli. So leo tutaonyesha idara kama mbili tatu ambazo tumehusika na tunaendelea kuhusika, ambao kitambo uje utaelewa unakuja mahali pazuri. Kwa mfano, ukija na mgonjwa, kanisa limejiandaa kiwango gani kwa ajili ya kumhudumia? Leo tuko na madaktari ama wana matibabu karibu wanne ambao huwa wanafanya na sisi, they are members of our ministry. Wengine wanatoka ng'ambo ambao pia some are nurses, some are doctors. Wengine pia hawajakuja, wanakuja tarehe 1, some are nurses, some are doctors, na wanahusika hapa wote. Wakati ambapo unakuja na mgonjwa ambaye hali yake si nzuri, unaweza kuwa na uhakika ako kwa mikono ya daktari ama nurse ama ambulance attendant ambaye ako qualified before prayer. We take this precaution kuhakikisha kwamba maisha ya mshirika na mgeni anayekuja iko salama na iko sawa. Kwa hivyo natamani kupitia kwa wenzangu wanaohusika, utawaona tu, hakuna haja niwape introduction, utaona tu ukiwa umekuja, they are from different countries, but you know a medic is a medic, whether from Europe where. Wao ndio wanakaa kama walimu, wanaweza kufundisha kila mahali. So wako hapa, watatupeleka through. Ukiwa umekuja na umekuja before ibada na hali yako si nzuri, we have purchased an ambulance. Hii ambulance imekuwa purchased ndio ianze kufanya kazi, haijafanya kazi mahali. So there are things ambazo wataongeza, but they will take us through what we have within the ambulance and what they are going to add kwa hiyo ambulance for your safety, for your safety ama safety of your patient unapomleta kwa maombi. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Mimi mengine sijui. Now from here I think I will do the introduction of what I know, what I don't know, you continue. So here is the ambulance. We have the alarms. I don't know whether you call it alarm. We have the alarms. Hello. Ambulance inasemanga.
Chenye hatuna before ifike Holy Communion Day, that is on date 4th to 15th.
Yes. Yes.
Na lazima tuhakikishe wagonjwa wetu wako mikononi mizuri na hakuna mgonjwa atakuwa ako unsafe.
Yes.
Tutakuwa na ambulance hapa, tuko nayo ni yetu sasa, we are not hiring our ambulances. Kama kuna mgonjwa tutakuwa amezidiwa, tutakuwa tuna refer to the nearest hospital, that is in Kilifi. So kama kuna mgonjwa yoyote ako condition mbaya na amekuja, kuje na records zako, usiache records.
Yes.
Make sure you come with your records, the medical records.
The medical records.
Tutakuwa tunaangalia maisha yako yako aje na uko aje, lakini ujue ukija uko mikononi mizuri. Hatuko hapa to risk life ya mtu. We are here to save the life of our watu wa nchi yetu na nchi yote ya dunia, watu watakuja hapa. Thank you.
So we can take them through inside.
Yeah, we can to the other side.
Hiyo ni yake.
Yes, sijui hizi vitu bana.
Oh. Huyu Pastor Solomon hata awe pastor, akili yake iko kwa ufundi.
Mimi siongea, mimi si kuongea.
Sawa. So mimi zile ninajua nimewaambia. Hizi ni nyinyi ndio mtatuonyesha ni nini, ni nini, nini hatuna ambao tutaongeza. They must know everything. It is very important ambao tutaongeza.
Thank you, Pastor. Tuko na wenzetu hapa, siko peke yangu.
Yeah.
So we are around four. Na ndio tunatumika nao, ndio tunatumikanga na wao kila wakati wowote.
Yes.
So hatutafanya introduction for today, but mnawaona, mnawajua.
Na wanawaonanga kila siku.
Na wanaonanga kila wakati. So karibuni our medical team. Pardon?
Kuja na inakupatia
Wewe jieleze, wewe kama
Yes.
Okay, hii ni ambulance ambayo ni new model ambayo tutakuwa tunaitumika kwa ministry yetu ya New Life, na ambulance hii itakuwa ni modern one ambayo itakuwa inatusaidia sisi kuweza kuhandle wagonjwa mbalimbali ambao watakuwa wanakuja hapa. Tofauti na hivyo, in case amezidiwa, tutakuwa tunafanya referral kumpeleka hospitali ya karibu ili kuweza kupata matibabu zaidi. Lakini ambulance hii pamoja na kununuliwa, pia kuna vifaa ambavyo tutaviongeza ambavyo ni updated one and modern one, ambavyo pia ni more efficient kuliko ambavyo vilikuwa vinatumika zamani.
Yes.
Lengo la kufanya hivi ni kuweza kuokoa maisha ya watu ili asipoteze, na lengo kubwa la sisi kuwa hapa ni kuokoa maisha ya watu, watu wapone, watu wapokee uponyaji.
Amen.
Kwa hiyo hivyo tunavyokuja, tunaomba mje na medical records ambazo mmetoka nazo kwa hospitali tofauti ziweze kutusaidia sisi kuweza kuwa control wagonjwa ambao mnakuja nao.
Kwa hivyo jambo ambalo mnasisitiza ni kwamba mgonjwa anayekuja maombi awe amebeba medical records.
Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kitatusaidia na sisi.
Ni kitu kikubwa sana, na we will keep them safe. Hakuna mtu ambaye yake itapotea.
Naona
Tutabaki na photocopy yetu, yeye anarudi na zake original.
yeye ataondoka na kitu yake
Yes.
na pia ni kwa manufaa yake, itamsaidia.
Ni pia kwa manufaa yake.
kwa manufaa yake, kwa sababu ya kuendelea kukeep ile rekodi yake, alivyokuja amekuja na hali gani, then anaondoka na hali gani.
Sawa. Yes. Anaondoka na hali gani?
Yeah. Hiyo itamsaidia hata kule anapoenda tena, atasema nilifika nikiwa na hali hii, nimeondoka nikiwa na hali hii, ili kuweza kumonitor hali aliyokuwa nayo.
Yes. Amen.
Pia wasiwache madawa zao. Ile mtu anakuja anaacha dawa nyumbani akija hapa, matibabu yanaendelea.
Na pia
Akiwatoka pale ametoka, akija huku aje nazo.
Sawa. Unaweza kusisitiza sababu wewe ndio uko na mic.
Sasa kwenye dawa, wagonjwa wengi ukija huwa wanakuambia nimeacha dawa. Sisi hatumwambii mtu aache dawa. Kazi ya dawa ni kukuletea nafuu kwenye mwili, lakini Mungu ndiye anayeponya.
Nafuu kwenye mwili.
Kwa hiyo Mungu akikuponya, lakini na wewe unatakiwa uendelee kutumia dawa ili ile ugonjwa iishe. Kwa hiyo tunawaomba na tunasisitiza msiache kuja na dawa zenu. Dawa njoo nazo, utapokea uponyaji na dawa utaendelea kutumia kwa kipindi fulani. Ukienda kupima ukikuta ule ugonjwa hakuna,
Ukipima ukakuta ugonjwa hakuna, daktari atakushauri uache dawa ama utumie.
ndo unaweza ukaacha kushauri either uache au uendelee na dawa.
Lakini sisi kama kanisa tunasisitiza kwamba mtu abebe dawa yake
Hatushauri hilo. Dawa na meze.
na asiache kumeza dawa.
Asiache kumeza dawa.
Asiache kumeza dawa. Hiyo ndio kitu muhimu.
Anaacha wakati daktari amemthibitishia amepona
Yeah.
Amepona na kule alipokuwa anatibiwa.
na kule alikokuwa anatibiwa.
Kwa sababu kule ndo ana ripoti yake. Sisi hatushauri mtu aache dawa na hatupimi mtu
Sisi hatuna labu ya kupima mtu hapa, hatuna labu ya kupima mtu, hakuna, hatutibu
Hatuna lab ya
na wala hatuadmit.
hatutibu mtu.
tuna na tuadmit.
Tunadhibiti just in case of emergency
Yeah.
Bas.
to make sure that mtu hajaumia, hatujapoteza uhai wa mtu.
Yes.
Hatujapoteza uhai wa mtu.
Lakini hatutibu watu
Mtu awe
Hatutibu watu,
wala admission hakuna,
admission.
hatulazi.
hatulazi.
Yeah.
Naam.
Yetu ni hii kufanya kwamba mtu huwa ameathirika kiroho. Magonjwa mengi huanza kiroho. Sasa akiwa ameathirika kiroho, maombi ni kutoa ile roho. Kisha sisi daktari, mwili, hayo madhara yanadhihirika kwa mwili. Kwa hiyo yetu madaktari kuangalia mwili, na sasa hapa hiyo hospitali amekuja asaidike kiroho. Akisaidika kiroho, mwili pia uangaliwe sehemu ya daktari. Sasa sisi tunasaidia kumwendeleza, kisha arudi nyumbani aendelee mwili.
Yes. Adhibitishe kule alikotoka katika mwili
Katika
Naam.
kwamba amepona.
mwili kwamba yuko sawa.
Lakini hospitali ya kiroho atakuwa ametibiwa.
Sawa. Asante.
Asante.
So hii ni kitanda.
Hii ni main stretcher ambayo inatumika kupelekea mgonjwa in case amezidiwa, in case of emergency, hii huwa ndo inatumika.
Stretcher,
Tuko na oxygen cylinders.
Tuko na oxygen cylinder, tuko nazo mbili.
cylinder pale,
Kuna zingine tutaongeza, lakini njoo na huku.
Hii inafunguka.
Daktari, kamera iko side yako daktari.
Acha hapo hapo.
Usiwache, toa.
Wataangalilia huko.
Tuko na oxygen cylinder
cylinder,
Umefungia.
Oxygen cylinder.
ziko mbili.
kiti cha nasi
Hii ndio kiti cha nasi.
Hii ni kiti ya nurse ambaye anakuwa na control mgonjwa akikuwa hapa.
Kiti cha nurse.
Sijui.
Ingiza kitanda.
ya kiti cha nasi.
Oxygen cylinders ni mbili.
Shika hapo, shika hizi.
Hii ni nini?
Shika hizi.
Hii ni BP machine manual.
Kuna
BP machine.
Ha?
Hii ni BP machine, measuring pressure, manual BP machine.
BP machine manual.
Vipi?
BP,
BP,
BP, blood
Okay.
blood pressure machine.
pressure machine ambayo ni manual.
Yani in short.
Sawa. So tutahitaji digital.
Okay.
Hii iko sawa.
Hiyo iko sawa.
Alafu hapa hii ni aspirator.
Hii waingize.
In case mgonjwa anahitaji kufanyiwa suction, tunafanya na hapa. Then hapa ni oxygen, tuna fix hapa, tuna connect na huko. Hii ni suction tube.
Hiyo tena iko hapa.
Ambayo pia tuko na first aid kit ambayo in case of any emergency tunaweza tumia, mgonjwa anaweza sije kwa ambulance, tukatoa hapo tukaenda mhudumia kwa pembeni ili aendelee kupata matibabu, au unaweza kuta ambulance pia iko na mtu mwingine. Tunachoangalia ni privacy ya mtu. Kwenye matibabu privacy ya mtu ni kitu cha muhimu sana.
Oh, hiyo ni mpya.
Yeah.
Nasikia.
Hiyo iko hivyo. Kwa hiyo unaweza kuta kuna mtu kwa ambulance, mwingine amekuja anataka apewe huduma, tunaweza tumia first aid kit tukamhudumia kwa pembeni.
Huduma.
Yeah.
Okay.
Lakini pia tuko na drawers hizi za kuweka
Drawers hapa. Hizi ni drawers tutainstall, haziko
Za kuweka madawa.
different madawa.
installed. Tutainstall hapa vitu zenye zinahitajika. Hizi yes.
The AC is working.
AC is working, the ambulance is good, it's fine.
This one, hii kazi yake wani?
Hiyo ni mdomo. Hii ni ya hewa, ventilation.
Kuleta fresh air.
Yeah, hii ni ventilation ambayo inatumika ikiwa ambulance inaenda, pepo inakuwa inaingia fresh air in case a person au patient anakuwa ana bleed. Sasa ile harufu ukifungulia AC inakuwa ina, so we open this one kwa ajili ya fresh air ingie kwa ambulance.
Oh. Sawa.
This is our first aid kit.
First aid kit.
It's the updated one, kwa hiyo tutakuwa tunazitumia.
Tutaongeza na zingine zenye hakuna.
Also ziko hivyo, na vifaa ambavyo hakuna hapa tutai update, itakuwa a modern one.
Sawa.
Hivyo tunawaambia wagonjwa waje, they are safe. Kikubwa tu asiache beba medical records na dawa zao.
Na pia bebe imani.
Asante. Na upande wa matibabu nadhani, I mean, upande wa idara ya matibabu jinsi ambavyo utakuwa handled ukifika, nadhani tumekuelezea ya kutosha. The only thing is remaining, yale mambo yale zile vitu ambavyo haviko kwenye ambulance zitaongezwa, wata recommend, the church will purchase them, zitaongezwa. Then kitambo ifike tarehe 1, we will take you through their office, ofisi mahali wanakaa ambao inatengenezwa kwa sasa. In the meantime tutakupeleka ofisi ya ambayo inatengenezwa temporary for the media team, lakini the medical team, kuna team ambayo inatoka Europe, kuna team ambayo inatoka other parts of the country na sehemu zingine. It is a big team ambao kwa neema we have doctors, we have nurses, we have different categories. So wanaweza kuexamine mtu wakajua condition yake na kile ambacho kinatakana tufanye. Kwa hivyo upande wa iko
Iko moja bado spine.
Ile ya spine, ile ya spine ile ngumu ya kubeba mwenye ana shida ya shingo,
Spine hamna.
Bado moja.
Ni mgongo.
ya spinal cord.
kuna nyingine moja.
Kuna moja ya mgongo.
Ile ya mtu mwenye ako na shida ya mgongo.
Oh.
Hii ni kesi mtu amelemewa pale
Oneke haiko. Haiko.
Sasa hii ni ya
katikati ya watu atabebwa na hii.
Nekia.
Imeandikwa.
Hii ni portable, akiwa katikati ya washirika ameumia pale
Nekia umeandika?
Ame faint in case of
atabebwa na hii.
oh.
to move from one place to.
Hii inaweza fika, ni belt ya kumfunga hapa.
Hii ni belt ya kufunga hapa na hapa.
Mimi pia naweza nikabebwa hapa.
Unaweza ndio.
Hii inabeba mtu hata mnono kiasi gani. Haiwezi katika.
Oh.
Haiwezi kakatika.
Asante. Sikuwa najua. Thank you. So hii ni maandalizi kwa ajili ya Holy Communion.
Hiyo. Huwezi vunja. Hii venye imetengenezwa. Geuza.
Mnafanya nini?
Hivi ndo mtu analala hapa.
Inakaa hivi.
Inakaa hivi.
Ah.
Hii ndo bedi. Hata mtu awe na 200 kgs anakaa hapa.
Even over 100 kg.
Tujaribu mmoja.
Dickson, lala hapa.
Weka chini.
Lakini wewe ni mzima.
Tuna demonstrate. We are demonstrating.
Najua inabebwa na watu wanne.
Watu wanne.
Ben, shika hapo. Shika hapo.
Funga belt.
Usifunge.
Hatujamfunga, hamjamweka belt.
Shika. Belt sio lazima.
Hayuko safe.
Belt si lazima. Sawa.
Kama kifafa, kama kifafa.
Okay.
Jamaliza.
Kama kifafa. Kama kifafa. Yule mwenye anafitika lazima afungwe. Lakini patient afitiki. Huyu afitiki.
We are just demonstrating, Pastor Dickson hana shida. Tunafundishwa na wanaofahamu.
Pitisha.
Chukua. Chukua Sofia.
Tunafundishwa na wanaofahamu.
Mgonjwa ajifungi, anafungwa.
Ngoja nyingine napitishia.
Umevuta yote tena, rudisha. Haya, mgonjwa. Wewe lala, mgonjwa uwe safe. Uko safe.
Juu kidogo, funga kwa kifua.
Niende juu kidogo.
Wewe lala. Haya, bebeni.
Huwezi ingiza kwa ambulance. Beba hapo. Beba, beba na mkono huu. Angalia.
Haya, ndio hiyo.
Ah.
Ambulance.
Mnaenda kwa ambulance, it's okay. In fact, hawakupanga mambo haya, but for the interest of anybody watching,
Weka hapa pembeni tutoe hiyo kitanda. Weka pembeni tutoe kitanda. Hii si unajua endagi na ambulance.
Alafu nasi vuruta.
Nesi vuruta.
Vuruta hiyo kitu ya ndani.
Hamutagonga kichwa cha huyu mtu.
Laza, vuta.
Ngoa hizi vitu hizi.
Toa hizo, toa hizo.
Aha.
Tushushe wapi na mchungaji?
Haya, mweke.
Daktari, hii inakaa hivi.
Hivi.
Sijui kulock, Usipo na it demonstrate one
Ngoja.
Una kanyaga kanyaga unlock.
match.
Gonga.
I lock it.
Lele na lock.
I lock.
Na lock.
I think inakuwa assisted na hiyo green.
Pandisha juu, pandisha juu, pandisha juu.
Pandisha juu.
Pandisha juu do.
Hiyo
Hivyo.
Off.
inatakiwa upeleke hivi.
Haya. Isha lock.
Imelock.
Haya, mwekeni sasa.
Unarudi hapo.
Toa lock.
Haya, unatoka pale.
Kwani hii haishuki? Najua inatakiwa ishuke.
Mgonjwa lala.
Unainua sasa pale. Haya, mgonjwa tunamweka.
Uko safe.
Haya.
Ngoja ukosee.
Ngoja.
Mgonjwa uko safe.
Shusha huko. Shusha.
Shusha chini.
Solomon ajui
Lalisha mgonjwa.
Hapa hapa hapa.
Press hiyo. Alafu huwezi nyanyua mgonjwa juu ndio shift.
hapa hakuna sound mtu.
Wewe uamuki bwana, wewe lala.
Ah, uamki?
Bado tujamaliza.
Si unajua kushift?
Haya. Ah, niko na damu hapa. Sasa unajua nimekatwa hapo juu.
Oh.
Sasa ngoja tutabeba tu, tutabeba.
Akuje mtu abebe.
Depending na patient gani.
Tutabeba, twende, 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 twende. Wewe mgonjwa kama tuanze kushift.
Shika hapo. 1 2 3.
Haya.
Ukosei kuongea.
Tunamuhamisha.
Tunamhamisha.
Haya,
Inua tu juu.
Pandisha kitanda.
Inua tu juu. Inua juu, isimame.
Nyanyua juu. Nyanyua, nyanyua juu.
Haya, twende, twende.
haya. Au bebi inajipeleka daktari pasta. Haya, sukuma nyuma.
Sitaki kuingia hapo.
Hapo
Hapa bado.
Hapa. Ngoja, nasa aje.
bado.
Bado. Bado.
Nasaidia.
Haya, nasa anaingia na hapa.
Oh, nasa na kiti hapa.
Nasa anakaa hapa kwa mgonjwa.
Na hichi ni kiti cha relative ambaye anaweza anamsindikiza mgonjwa kwa hospitali, anaingia anakaa.
Relative anakaa. Relative uko hapa.
Wewe ndio relative.
Yeah, huyu ndo relative.
Wewe mgonjwa, amuka.
Wacha ni
Niko na kweli.
God bless you so much. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana.
Hapa iko na spirit kweli.
Spirit.
Sasa ukipewa fire extinguisher.
Yes, fire extinguisher.
Fire extinguisher.
Thank you so much.
Si hapo zaidi.
Watu wa Mungu, hiyo demonstration ni kali. Now, tunashukuru Mungu kwa kiwango hicho. You've seen what we have and what we are planning to do. We go to the security department. Tumedeal na mambo ya medical department, security department, our preparedness. Naomba security department. Now, tunashukuru Mungu kwa kiwango hicho. On security department, we have also acquired two brand new vehicles for our security. Haya magari hayajawahi kimbia, ni zero mileage for the security. These are our security team new vehicles. Na this is one, that is two. They are brand new, hazijawahi tumika, and you can confirm by looking inside. Haya magari hayajawahi tumika kutoka Isuzu, haijawahi tumika. This is for security. Our new look security vehicles zinafanana hivi, kwa hivyo ukiziona mahali, these are leather seats, very nice. Vile ilikuja na polythene, hivyo ndivyo hiyo gari ilivyo. They have good tires for rough road, zinaweza kukimbia mahali popote pale. Ha? Oh. Hey Solomon. Sawa. Pastor Solomon anataka kudhibitisha kwamba engine ni mpya. So brand new vehicle, zero mileage, zimeletwa na Isuzu juzi, 2024 model. This is for our security team. Na you can see everything is new. Everything is new. Everything is new. Unaweza kufungua ile pia.
Ama wachana hiyo, ukishafungua hii the church logo, the church logo, the church logo, New Life Church Security Department. You can see the church logo, and that's the logo for our security team. So this is also brand new.
Church logo,
Angalia huyu pastor wangu.
the church logo,
Mchukue tu.
the church logo, New Life Church Security Department.
Asiye Yesu pastor.
You can see the church logo, and that's the logo for our security.
Huyo ni Pastor Solomon. Hata akikuhubiria ujue ataangalia kama injini ya akili yako inafanya kazi. So the new look vehicles,
This is also brand
the new look security department. Nimenunua hizi. Hii inafunguliwaje hii? Ulikuwa ushafungua?
Nimefungua ile ingine.
Si turudi kwa hiyo nyingine basi. Nimezinunua hizi kwa sababu tutakuja kumount nini cover nyuma sababu ya dog section, dog department. Tutakuwa na mambwa kwa ajili ya security, kunusa kwa ajili ya security, kuhakikisha kwamba chochote kile ambacho unaingia nacho ni kitu kizuri, haujaingia na kitu kibaya. These vehicles are brand new, you can see vile zinazokaa. You can see the model. You can see the model. Unaweza kungurumisha? Mtumishi Solomon mfungie. Asikimbie na bonnet ikiwa wazi. So we thank God for his grace. Zunguka hivi cameraman. Wewe subiri hapo. You want to see the kind of quality vehicle ambao wamenunuliwa. You can see the dashboard, the quality vehicle ambao wamenunuliwa. And the kind of vehicle ambao wamenunuliwa. So by God's grace, natamani kamera tusonge na huku. What God has given us for the preparation.
The kind of
You can rudi na huku, you can capture them all. Huku.
by God's grace,
The medics are still checking everything to make sure that everything is okay. But the three vehicles are what God has given us for now, just to make sure that everything is okay.
preparation,
Na ibada hii,
you can capture them all.
all our members from all branches, we are coming home for 12 days.
The medics are still
You can't miss it.
Checking everything
You can't miss this. You can't miss this. Just make sure that you are there.
God has given us.
All our members, all of them. So this is what God has given us. So we thank you so much for your support.
All our members from
If it is not for your prayers and your dedicated support, it is impossible. It is quite impossible. We thank God for this far. I will show you some things ambazo nitaachana na hawa, mimi nikuonyeshe vitu vingine.
This is what God has given us.
There are a lot of work, there is a lot of work ambayo inaendelea kwa media department.
So much for your support.
So I think we take them to the media department.
Not for your prayers and your
We are also trying to make sure. Ni sawa, nyinyi mnaweza endelea, nimeingia department nyingine, nitawatafuta baadaye.
Something.
Najua mnataka kunifuata, twende tu.
There are a lot of work. There is a lot of work kwa media department.
Hawa wachungaji ni kimbelembele kama mimi.
So I think we take them to the
Hii shopping yetu tunafaa kwenda kuifanya lini?
Vile mnavyotaka, ikiwezekana kesho, leo iwape prepare, mujiandaa, then kesho muondoke mwende mzifanyie shopping, muzilete, ndio mkimbie kazini tena. Asante.
Najua mnataka kunifuata, twende.
Lakini haya magari hata ningetamani wangenipa moja.
Hawa wachungaji
Ha?
Uko smart uzunguke nayo usiku.
Ziko smart, tuchukue tu.
Utembee nayo usiku. Utembee nayo usiku.
Hii gari hii ningetamani kuchukua moja.
Magari hata ningetamani wangenipa moja.
We want to show you what is happening. Our new look church studio,
Ningetamani kuchukua moja.
radio department and TV department, we are working on a new studio within the church. Our media house is there. Our media house is this, but we are building another media house within the church. That is our media house, whatever you are seeing. But we are building another media house or media department within the church. Now we are in the church, ndio maana unasikia kelele. Ingieni tu. So leo mumeona msichana wangu ambaye anahusika na mambo ya translation, idara ya sign language. Huyu msichana wangu ndiye anadeal na idara ya sign language. And this is the studio. We are doing assembling. Tumeweka screen ya kwanza. We are assembling this studio. It's a new studio imeanza. So we are doing assembling. Hatujaleta machines zingine. We have brought only around 2 machines around. So this is what is going on. When you come, they monitor from this place before you were transmitted. Unaweza kuelewa kwamba ibada inaendelea, lakini we are also on air. Those in the church are also continuing. So this is the new concept going on. This is the new concept going on. This is the TV area. The TV area. Kuna machines ambao zinakuja, tutaonyesha next week, ambao zinawasaidia kwa transmission. This is the TV area. And that is my daughter who works with sign language. Today you have seen her and you've known her. Leo umemjua na umejua ni nani. Na radio department iko huku. This is the radio department.
Huku ndio tuna install machine za radio. This is the radio department. Kwa hivyo machine za radio hatujaweka, za TV hatujaweka, ndio wanamaliza kujenga hii. Wakimaliza kujenga hii ndio utaelewa kila ambacho tunafanya. You can stand there, even the four, and if you can cover this. This is the radio department, TV department. This is a studio being built within the church. Unaweza kusikia kelele ya Pastor Sarah akihubiri, but we are within the church building. This is the church. But remember, we are building a studio within the church, apart from the other studio ambayo tuko nayo. So this is all this for the preparation for the Holy Communion. Hii yote ni maandalizi ya Holy Communion. Now you understand what is going on. Preparation for the Holy Communion service. Tarehe 4 mpaka tarehe 15. You can't miss it. You can't miss it. If we tell you we are busy working, we are busy working. All this is for the Holy Communion service. Now, follow me. Light yako ilikuwa chini. If we tell you we are busy working, we are busy working. Unaweza kusubiri huko. All this preparation for the Holy Communion. All this for the Holy Communion preparation. You can see this is New Life Prayer Center and Church. All this preparation for the Holy Communion. New Life Prayer Center and Church, you can see all this. This is our new look office that will help us during Holy Communion. Hata mimi na mama hatutoki. We are still within the church. Hatujatoka nje ya church. We are still within the church. This is the new look office, mahali ambapo hata sisi tutaishi. Pastor Rita, hata sisi hatutoki hapa during Holy Communion. So this is the new look office. From here, unasikia Pastor Sarah ako huko, so that is to the altar. Preparation for the Holy Communion. Preparation for the Holy Communion. These are our new look offices. Our new look offices. Preparation for the Holy Communion. So when you are coming, you know where you are coming to. Preparation for the Holy Communion. These offices are within the church. These offices are within the church. You don't go out. Tukitoka ibada, we will not be going out. Me and mama wamefunga mahali pa kupumzikia. This is for the Holy Communion. These offices are within the church. We won't be going out for the 12 days. We will be here. So you see the preparation that we are having.
The kind of preparation. Oh, nimezima hii.
Mama wamefunga
Okay.
mahali pa kupumzikia. This is for the Holy Communion.
This is the preparation for the Holy Communion. So itakuwa iko furnished na viti, kila kitu, ofisi, mpaka mahali pa kulala. Huku ni kulala. Sasa au haturuhusiwi kutoka during Holy Communion for the 12 days. Huku ni mahali pa kulala huko. It is within the church building. So na sisi hatutakuwa tunaenda nyumbani. We shall be. There is something else I want to show you. Oh, ile ya kule ameniambia tunaweza tukaangalia hiyo room.
There is something else I want to show you.
We
Ile ya kule
are also supposed to stay within the church
ameniambia
or within the,
tunaweza tukaangalia hiyo room.
so I told you we are also supposed to live within the church. We have entered the church. This is the room that was locked. Hii ndio ile room ambayo ilikuwa locked. Now it is open.
Ile ya kule. We are also supposed to stay within the church. Or within the I told you we are also supposed to live within the church.
Now this is,
We have entered the church. This is the room that was
we have to do the furnishing. Tuweke viti, tuhakikishe kwamba viti viko. Ilikuwa inatengenezwa, hakuna viti hapa, lakini ni mahali petu pa kuishi na mama, mahali petu pa kuishi. Unaweza kuja tu. Oh. Walitengeneza hapa bedroom, ambiwa hatutoki nje. Oh, iko na maji. We are still within the church. Tuko na shower. Network ni mbovu hapo kwako. Inafanya.
We are still within the church.
Tuko na shower. Oh. Tuko na shower. So this is all for the preparation of the Holy Communion. Tunahakikisha kwamba hata sisi wachungaji hatuendi popote. Hii kitu naogopa inaweza kunimwagia maji.
We are still within the church.
Tuko na shower.
This is all for the preparation of the Holy Communion.
Thank you so much.
Tunahakikisha kwamba hata sisi wachungaji.
Pastor Rita, angalia chini, sio.
So basi moja wamepeleka mahali.
Eh?
Basi moja wamepeleka mahali.
Ah. Acha niulize. Fondo, basi moja iko wapi? Wapi? Masha iko nayo service.
Oh, sawa sawa. Okay. Remember, this is the office where we have the studio, but we have built offices within the church for the Holy Communion. Nobody is going to leave. Offices within the church, offices within the church, so that we make sure preparation is up to the best level. I want to take you somewhere else. The lighting system within this compound. Our engineers are working on lighting system. We are also repairing our roads. We are repairing our roads to make sure that ukija hakuna tatizo. You can see we are working, we are repairing the roads. Barabara zetu za kuingia kanisani zilianzia kule ukiingia main road ukitoka kwa highway. So we are still doing, I call it repairing the roads mpaka barabara zetu zote ziwe sawa. Just preparing for the Holy Communion. Preparing for the Holy Communion. If at all you had come to New Life, kama ushawahi kuja New Life, unafahamu ya kwamba hizi lights hazikuwako. Hizi lights kutoka hapa mpaka kule hazikuwako. Hizi zimekuwa mounted juzi. Kwa hivyo kitambo utoke barabarani uingie church mpaka barabara ya kuenda kwa zile vyoo kule, we have enough light within the same compound. We have proper lighting system. Proper lighting system. I want to take you to the far end. Sehemu zingine utapewa ruhusa ya kupumzikia. Saa zingine ibada ya watu ni wengi, nitawaelezea mahali ambapo unaweza ukaketi ukisubiri ibada ya kwanza ishe, sababu ibada hii tunaweza tukakosa nafasi kwa ajili ya wengine. This is new lighting system. Hii ndio gari yetu ya kwanza ya security. So wameihamia. Naamini Pastor Solomon anaitaka. There are many changes coming up ambazo pia nitawajulisha. You can realize that these are New lighting systems. This one has been erected just recently, juicy. You can see the soil. Now you see what is happening.
Many changes coming up.
We are doing all this for the... We have a very big meeting here, Holy Communion service. Your security is very important for us. When you come, you will be rest assured that by God's grace we have prepared for you a good place. Chini ya miti New Life huwa inakaanga hivyo. You realize mafundi wanaendelea na kazi. Mko salama? Za lighting za nje. Oh, asante. So this is how New Life look like. New Life looks like. Wakati mwingine ukitoka ndani ya kanisa utakuta miti iko hivi, the ventilation, unaweza ukatoka nje ukapumzikia hapa ukisubiri baada ya nje, unaweza ukatoka nje ukapumzikia hapa. Asifiwe Yesu man. You can see what is also happening on our toilets. We are repairing everything, the toilets. You can see what is happening with the toilets, the flower areas. We are working to make sure that everything is okay. Kila kitu najaribu tushughulikie ili kila kitu kiwe sawa. That is washroom for ladies. That big building. Another big building for ladies is here. Then that one is for men. Lakini ukiangalia unakuta hizi mataa za security for street lights or street lighting ziko kila mahali mpaka kule mwisho. Kwa hivyo mtu ambaye anaenda kujisaidia mahali popote, ukitoka kanisani, iwe ni because it will be 24/7, 24 hours, 24 hours. Mtu ambaye iwe ni ibada usiku, ibada mchana, to move from the church to the toilets, there is enough security, enough lighting system, enough lighting system with flowers and everything. Kutoka pale unakuta kuna lights kila mahali, kuna lights kila mahali. At the back of the church, this is how it looks like. You can realize we are mounting more security lights. Ile chuma iko kule, that is for more security lights. Ile chuma iko pale. That's for the security light. But if at all the cameraman can stand from here, ama kule karibu na ile toilet, unakuta kuna mataa mpaka kule mwisho ukienda hotelini. Kuna mataa mpaka kule mwisho ukienda hotelini. So Ikiwa ibada inaendelea and some people are waiting for the second service, maybe the number has grown so big, people can stay here, iwe ni usiku, iwe ni mchana. There's enough space and enough light. People can stay around here. Tena nitakuonyesha mahali watu wanaweza wakaketi ng'ambo ile wakisubiri ibada ya kwanza ishe na ibada ya pili, because we are expecting hundreds of thousands of people and the capacity is just 52,000. Now you can follow me. Hii space yote inaweza, yes, ibada ya kwanza na tunatarajia ibada ya pili. People can still rest under the tree, and if it is night hours, we have a lighting system ambao ni nzuri sana. Remember, we are not anywhere outside the church. We are still within the church compound. This is all preparation for the Holy Communion. December Holy Communion, you can't miss it, because it is like wasting the entire 2025. Unaona kazi imekuwa ikiendelea. This is new lighting pole. Hizi zote new. The capacity that we have cannot accommodate everyone when the number grows, because the capacity is 52,000. It cannot accommodate. So we have to work on modalities on how to accommodate people. Hiyo space yote inaweza ikasaidia watu. Now, if at all the services is going on na ibada ya kwanza tumefunga milango, we are going to work on ventilation. I will show you tomorrow. Watu wanaweza wakatulia hapa chini ya hizi miti. Unaweza ukatulia. Nani mdogo hapa? Nani mdogo? Kaa hapa. Pastor Dickson ndio mdogo. Unaweza ukakaa hapo ukiwa unasubiri ibada. Ibada ikiwa inakuja. Ukakaa hapa ukiwa unasubiri ibada, ibada ya pili. So in case kumejaa hii space yote mpaka huko nitakuonyesha, and it has enough security. You can see this, iwe ni night, iwe ni during the day. Enough lighting, enough lighting, enough lighting, enough lighting system, solar. Kwa hivyo huwezi sema kwamba itazima. And the church has big doors, big doors, big doors, and we have 12 of them. I will show you something next week that you don't know. Nisije nikakuonyesha kwa sasa. Next week nitakuonyesha the new look of these doors, entrances. So under the trees you can relax as you wait for the second service. Under the trees you can relax as you wait for the second service. Hii yote mpaka kule kwa restaurant, you can relax as you wait for the second service. Uzuri ni kwamba hakuna mahali utakanyaga matope. Hakuna mahali utakanyaga matope.
Hakuna mahali hata ukisubiri ibada tangia tutembee, hakuna mahali umepata matope, hakuna mahali utakanyaga matope. Ukimaliza ibada wataka kuenda kula, you are not far from the restaurant. This is the service. Unaweza kuona far end, ibada inaendelea. From the far end, ibada inaendelea. So ukitoka ibada na unataka kuenda kukula, you don't need to struggle. From the church, you go to the restaurant. From the church, immediately, you turn to the restaurant. From the church, you go to the restaurant. From the church, you go to the restaurant. And when you are going to the restaurant, this is the path. Hakuna mahali pa matope. Hakuna mahali pa matope. Hakuna mahali pa matope. Hakuna mahali pa matope. Very beautiful flowers as you go to the restaurant. Hakuna mahali pa matope. Very beautiful flowers and the path. Ninajua mnataka kuenda kwa ibada kwa Pastor Sarah. Ninawapeleka in the next few minutes. Na hata mimi nitakuja tu huko. So we are mounting more lighting system for that Holy Communion. We are mounting that more lighting system. Salama. They are mounting more lighting system ili hapa kote kuwe na enough lighting system. Iwe ni usiku, iwe ni mchana. Hiyo ni mulika mwizi, lakini ni ya solar. So huwezi ukasema, "Pastor, tunakuja, do we have enough security?" I've assured you of security. We have security vans, ambulance, we have everything.
Kwa wale watakuja na chopa yao, mtu anakuja kuchopa.
Yule ambaye anakuja na chopa nitamuonyesha mahali pa kuland. Tuko na helipad, unaweza kuja na ukaland mahali pazuri. More lighting system. More lighting system and more roads. This road under construction is heading to the office, then to the church, and it also goes to the church direct. This road is from the area for helipad. The helipad is down there at the prayer garden. Helipad is down there at the prayer garden. So hii barabara inatoka kule, gari inaingia hapa, ile gate imefunguliwa kule. So don't worry, inajengwa. Kitambo ifike tarehe 4 utakuta hii barabara imekamilika. Ukija na helipad, gari inakuchukua pale, unaona ile gate ya security. From the prayer garden there is an helipad there. So gari inakuchukua hapo, hii barabara itakuwa imetengenezwa imekamilika.
Inakuleta huku, inapitia kwa hii ambayo imeanza kujengwa hivi, unaenda kwa ibada. More security lighting system, lighting system everywhere. Unaona bado wanazimount. This is what we do. Very strong to avoid accidents, very strong. Another thing, we have acquired a brand new generator for that service for more power. This is for the church. A brand new generator haijatumika hata sahi haitumiki, ndio wanajenga mahali pa kuimount. This is a brand new generator. Imeingia siku 3 zilizopita. 275 kVA. Halo fundi, mko salama baba? Endeleeni tu, mi pia niko kwa kazi. Haya. This is a brand new generator. It is very huge. So this is to light the entire church. This is for the church, not for the compound. This is for the church because we are adding more lighting system and machines within the church. So si unaona hata imenishinda na urefu. Imenishinda na urefu na imenishinda na upana pia. Upana ndio saa mimi sina. So this is for the church. We are going to introduce a lot of new machines ambazo zinahitaji a bigger generator. I think you now have a brief of the preparations that are going on. Kuna sehemu zingine siwezi nikakupeleka sababu ibada imeanza. I want to take you to the service. So please, thank you so much. Just make sure that we are making every arrangement for your safety, your security, your well-being, and your welfare. But New Life family, thank you so much for your support. Thank you for your prayers. Thank you so much. I try to do everything and to tell you whatever we are doing. Sipendi kuishi kwa giza na washirika. Sipendi. Sipendi wasikie tu, natamani wajue kile ambacho wanafanya, sababu mnaishi sehemu mbalimbali na mnakuja ibada. Prophetic Healing and Deliverance Service is on. Family Deliverance Service is on. We are still having the service. Na siku ya kesho nitakuwa Kitengela Church. Siku ya kesho nitakuwa Kitengela Church. Nitakuwa huko na washirika wa Kitengela ya Nairobi. Nitakuwa na service moja na nyinyi na Pastor Billy, alafu kuna mambo yatakana tuongee kuhusu Kitengela. So kesho nitakuwa Kitengela Church, ikifika saa 11 nitakuwa nimepanda ndege tena narudi. So kama unakuja kwa hiyo ibada, jaribu kuja mapema. The Kitengela Church, Nairobi Church, kesho nitakuwa Kitengela. Ikiwa unaweza ukafika, fika tu. It is just one service. I just want to have a service with you as we prepare for the Holy Communion. We have to discuss some things. Kitengela Church nilisikia mulikuwa around over 250 for your first service na Pastor Billy. We thank you so much for your support and for everything. But Kitengela Church, kesho tutakuwa ibada huko. Kesho nitakuwa ibada huko saa 11 nitakuwa nimefika huko. So just make sure that you prepare so early. Kama unakuja hiyo ibada, just one service with you and I want to bless you, then I come back. So that kile ambacho kinafanyika we prepare. All these pastors are preparing for the service. Njoni tu huku. There are some of them ambao washafika na wengine mtawaona leo usiku.
Leo usiku nitakuwa na branch pastors, lakini hawa ni viongozi wao ambao wanatumika na wao, the five of them. Pastor Solomon, unajua vyombo hawezi akaachana naye hata kama anahubiri. So some of the pastors are already in the church, wanaendelea na service. Today night we will be together. Then kesho kabla sijaondoka nitapeana flyers waende nazo, matangazo yaanzie huko branches. I thank God for the branch pastors and the support that they give us as branches. The coordination, understanding, togetherness. This is what I've been telling you. When a ministry works together, there is nothing they can't do. When we are this together, there is nothing we can't do. And it is easy to move very fast. Easy to move very fast. Watu wa Kitale naamini hamdaiwi uwanja. Tulimaliza kulipia watu wa Kitale hiyo shamba ambao tulikuwa tunanunua ni yenu. So we thank God the way we are moving very fast. Utawaona hao wachungaji na mamia ya wachungaji wengine ambao tuko nao, mtawaona leo usiku. So God bless you so much. Tujiunge na Pastor Sarah. Mimi pia nijiandae nije ibada. I must minister today. Nikimaliza tutakuwa na ibada usiku. Lakini kwa sababu niko na mkutano na wachungaji, hatutakuwa na Zoom service. Sababu nikisema nitakuwa na Zoom service na wachungaji pia niko na wao, ibada itakuwa weak. So ibada itakuwako nikitoka Nairobi ndio nitakuja Zoom service kesho. Lakini leo niko hapa service, kesho nitakuwako asubuhi, I rush to Nairobi, nimalize nirudi. That is how we work. But the branch pastors already, they are already here. Our medics are already here, the doctors are here. Viongozi wa kanisa wako hapa. Another thing, gospel cleaners, wale ambao wako na hawana branches, I will tell you how you are going to receive the flyers. You will receive the flyers. We have printed almost 5 million flyers. 5 million flyers. So we are going to distribute them. Zitakufikia huko. Don't miss Holy Communion. You cannot afford to miss this. God bless you so much. Let us join, or please join us in the main service. Mimi pia najiandaa naingia kwa ibada. Sio kwamba hayo ndio tumefanya, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea ambayo haujui, lakini nitakuelezea step by step, step by step tunapoendelea. God bless you so much. Shalom. Amen.